Na mtazamaji, baada ya uamuzi wa mahakama uliomwondolea mashtaka mauaji mwanahabari Jacque Maribe katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani, kinachosubiriwa ni uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuhusiana na hatma yake, kwani Jaji Grace Nzioka alisema ni wajibu wa DPP kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu yoyote anayetoa ushahidi wa uongo.
Ni kwamba kwa afisi ya umma katika upelelezi wa jinai lazima uchunguzi ufanyike, na Judge Grace Nzioka alisema kwamba Maribe alifunguliwa mashtaka ambayo hayastahili na hivyo ni wajibu wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuchukua hatua za kumfungulia mashtaka mbadala.
But we say that God has been our side, like we say in Gikuyu, tiga Ngai arĩ mwena witũ.
We have been supported, and one more time I'm saying this will give us a new beginning, a beginning to trust God, even for others that have suffered as we have suffered.
And let me tell you why that is the law. Please join me with the case of Kiarie versus Republic 1984. This is what the court said. An alibi raises a specific defense. And an accused person who puts an alibi as an answer to a charge does not in law thereby assume any burden of proving that answer, and is sufficient if an alibi introduces into the mind of a court doubt that is not unreasonable. All right? But it suffices to note that relying on an alibi defense, the entirety of the prosecution evidence must be considered, either direct or circumstantial, so that the court is apprised to establish whether that accused person was elsewhere and not at the scene of crime. Further, the conduct of the accused and the decision to raise an alibi during the defense hearing case, if that be the case, should not escape scrutiny of the court.